Yes, siku ya leo ni siku ya Jumatatu. Karibu sana. Asante sana Eric kwa kuweza kunipatia nafasi tuweze kuendelea na mikasa misukosuko ya mahusiano inayomkabili ndugu yetu Steve, na tunazidi kuendelea leo pale ambapo tulikwama siku ya jana ya Jumapili. Yes, Steve alituambia mambo mengi mazuri na leo tunatamani kuendelea zaidi kumfuatilia Steve. Steve anasema dukani kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya mteja wetu Shangazi, anajulikana kwa jina la Shangazi, ni mteja wetu hapa dukani, pamoja na Sinta. Walitupiana maneno, mimi nikabaki kimya tu, nikabaki kimya. Lakini muda ulifika, tukafunga duka, tukaenda nyumbani. Lakini kichwani kwangu nilikuwa nazidi kufikiria hii siri, siku ikija kujulikana, sijui nitaweka sura yangu wapi. Hawa wazee ni watu ambao naheshimiana nao sana. Hii familia ni watu ambao na waheshimu sana. Lakini tatizo Sinta hanielewi. Sinta sasa hivi ananionyesha wazi wazi. Ananiambia nakupenda Steve. Steve, wewe ni mwanaume wangu naye kupenda mimi. Nakupenda sana. Nikamwambia lakini kwa kipindi chote tulikuwepo na nini na nini, kwa nini heshima ili isiendelee? Pindi ninapojaribu kumuelewesha Sinta hataki kuelewa. Nakumbuka siku moja safari ama mtoko tuliopanga na Sinta ukatiki, tukatoka. Tulipotoka tulienda sehemu nzuri sana. Sinta akaniambia sijuti kukuleta hapa, na sio kwamba nachezea pesa, ila ni msukumo, ni mapenzi yaliyo ndani yangu na upendo wangu kwako. Steve, mimi nakupenda sana. Sitamani kukupoteza katika maisha yangu. Natamani kila siku niwe karibu na wewe. Wakati Sinta anazungumza hii sentence, Sinta akanisogelea karibu. Akaniambia, Steve, naomba siku ya leo iwe siku nzuri kwangu. Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu kwangu nione, fanya kitu nione kabisa ninapendwa na mimi pia kama ninavyokupenda wewe. Unajua, kama niseme mwanaume sisi pia tuna mapungufu yetu. Katika juhudi za Sinta alizozionyesha, mimi nilishindwa kujizuia, nilishindwa kuvumilia. Nikajikuta mimi siku hii ya leo nimeshiriki tendo la ndoa mimi na Sinta kabisa. Na shida si kushiriki, shida ni na nani? Sinta ni binti ambaye wamekuwa nikiwaona. Sinta ni binti ambaye wazazi ni mabosi zangu, wazazi wake. Hiki kitu kikijulikana itakuweje? Lakini haikuwa mara moja. Hali kama hii ilikuwa ikiendelea. Nakumbuka hata katika nyakati za usiku, chumbani kwangu siku moja, mtu alisogeza mlango akaingia. Sinta akaniambia tulia, tulia, kama kawaida yake. Kwa hiyo haya mambo yakawa ni mwendelezo tu, hivi vitu vikawa vinaendelea, vikawa vinaendelea. Lakini siku moja nikamwambia Sinta, mimi unaniweka katika hatari sana, kwa sababu wazazi wakijua. Sinta akasema na mimi nataka nifanye ili wajue, kwa sababu hii siri sio nzuri. Nikamwambia Wajua hili iweje? Uone mimi utaniweka katika mazingira magumu ya kazi pia. Maisha ni magumu, kwetu ni Morogoro. Wewe unafikiri maisha yangu yatakuweje? Steve anasema, lakini Sinta hakuwa mwelewa. Mpaka siku moja duka lile lilipokamilika, basi baba akasema Sinta ataenda kule, Steve utabaki hapa kwa sababu wateja washakuzoea. Sinta alionyesha kutotaka kabisa, hakutaka kabisa. Baba akasema hapana Sinta, wewe sasa hivi ushakuwa mzoefu, unaweza kusimama dukani mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Steve naye ashakuwa mzoefu, sitaki nione watoto nakaa hapa nyumbani pasipo kufanya chochote. Pale Steve tutampelekea Naomi. Naomi ni mdogo wake Sinta, akakae naye pale pia amzoeshe biashara. Naomi akizoea tunampeleka kwenye duka lingine, kuliko wote mkae sehemu moja, ni kitu kibaya. Basi hapakuwa na jinsi, kwa sababu baba ni mkali tofauti na mama. Baba akiongea basi baba hataki kubishiwa, anakuwa kashazungumza katika mfumo wa maamuzi tayari. Sinta akapelekwa duka lingine, lakini Sinta akawa tuna chati, tunatumiana message, akaniambia hata sio shida, usiku tutamalizana. Yaani usiku lazima tukutane kwa sababu sasa hivi nipo mbali na wewe. Basi mapenzi yetu na Sinta yalizidi kushamiri kwa siri kubwa ndani, mtu yote ajui chochote, sio baba sio mama. Mimi na Sinta mapenzi yakawa moto moto, peti petiana, penzi paja, penzi moto moto, vitu putu putu, si mchezo, vikaendelea vya mahaba. Kwenye kati hizo basi mimi nikaletewa Naomi hapa dukani. Naomi alikuwa ameshamaliza chuo na yeye yuko tu nyumbani pamoja na mdogo wao mwingine, wako watatu wa mabinti. Nikaletewa Naomi dukani, tukawa na Naomi dukani hapa. Basi Naomi alikuwa hajahisi chochote, lakini sikutaka hisi kitu kwa sababu Naomi yupo karibu kweli na mama. Kwa nikawa najaribu kumplease Sinta, namwambia simu hizo usipige mara kwa mara kwa sababu niko na Naomi sasa hivi hapa dukani. Naomi anaweza akanote kitu au akahisi kitu kati yangu mimi na wewe. Sinta akasema kwani anajua naongea na nani? Nikamwambia atajua kwa sababu mazungumzo yetu sometime yatalenga kujua tunaongea na mtu ambaye niko naye karibu, italeta shida. Lakini siku zikasogea. Nakumbuka siku moja Naomi akaniambia, na wewe kaka Steve unapenda simu, sema umechangamka sana, mimi kazi sijui kama nitaiweza, mimi nitakuja kuondoka hapa mapema nikafanya mambo mengine. Haimaanishi watoto wote tuwe wafanya biashara tu, yaani tuwe watu wa madukani, mimi siwezi. Steve mimi nikamwambia huyu dada, nikamwambia Naomi mdogo wangu, wazazi wenu wamewekeza kwenye hivi vitu, sioni kama kuna haja wewe kwenda kuhangaika sehemu nyingine zaidi ya kuchukua tu uzoefu na wewe pia usimamie. Huwezi jua, siku ikafika wazee wenu wakasema kila mtu nilipompa duka asimamie ndo la kwake. Uoni mtakuwa mmetoka na ingawa sitegemei sana muwaze hayo kwa sababu nyinyi mmesomeshwa, mmesoma kwa gharama. Lakini pia hivi vitu mnavyofanya vya wazazi pia si vibaya. Wazazi wanajaribu kuwajengea nyie kujua vitu vingi, sio tu kazi za kuajiriwa, pia mjue kuna biashara na uendeshaji na elimu nzuri kabisa biashara mnapewa. Naomi akasema ni kweli, nashukuru kaka Steve. Lakini kaka Steve, mimi sijui labda ninaenda kwenye ukuaji au sijui. Nikwambia kwa nini umeongea hivyo? Kaka Steve, najisikia tu kuwa na wewe. Nilishtuka. Steve anasema nilishtuka. Naomi akaniambia mbona umeshtuka? Na nimezungumza kauli tu inayoeleweka. Nikamwambia yani kuwa na mimi kivipi? Nikushauri katika hali yako ya ukuaji au nikushauri kuwa na mtu fulani? Nisija kuelewa. Steve anasema. Naomi akaniambia usinielewe kweli. Steve, wakati anaita Steve, Naomi akasogea karibu yangu akanikiss. Nikamwambia wewe dukani hapa Akasema, kaka Steve, mimi nikueleze tu wazi, napendaga sana mwanaume weupe. Yaani mimi mwanaume mweupe huwa nampenda sana. Wewe una rangi fulani hivi, sio mweupe sana. Nikamwambia haya mambo wewe umeanza lini? Naomi akasema, mimi kaka Steve haya mambo wala sijaanza muda mrefu, hivi karibuni tu, na nimeanza kwa mwanaume ninayempenda. Nimekaa sana ndani na nilikuwa nikikuogopa, lakini kwa siku hizi chache, hizi wiki mbili nimekaa hapa dukani, nimekuzoea. Nimeona ni mtu kumbe unapenda kuongea na simu, nimeona ni mtu mcheshi, nimeona ni mtu ambaye uko romantic, nimeona ni mtu ambaye unajali, nimeona ni mtu kiukweli umesteka sana hisia zangu. Naomba tutoke. Nikamwambia tutoke lini na twende wapi? Naomi akaniambia, mbona kila kitu unaniwekea mgomo au na mtu mwingine? Nikamwambia ndio, na mtu mwingine, na ananipenda sana na namuheshimu sana, sitamani nimuumize. Naomi akaniambia sawa, una mtu mwingine anakupenda, wewe unampenda? Nikamwambia ndio nampenda, namheshimu pia. Naomi akaniambia sawa, unampenda, lakini mimi pia nimekupenda wewe, basi naomba niwe mtumwa kwako, mimi niwe nakupenda tu, niwe na wewe tu, na kwa sababu tupo nyumbani pale hakuna atakayejua wewe mtu wako, basi hata nyumbani pale pale. Nikamwambia hapana, hapana Naomi, ni hatari, tutakamatwa. Naomi akasema basi tukutane wapi? Tutoke. Naomi ni binti, ni mdogo wake na Sinta. Mimi nikawa napata mtihani. Nakumbuka usumbufu wa Naomi uliendelea, lakini siku moja nilianza kusema sasa hapa kuna viakiba vyangu nimejiwekea, nataka niache kazi. Niache kazi ili nijiepushe na balaa kubwa linalonijia. Na nikawa nimeshajiandaa kabisa. Nikamshirikisha jambo hili Sinta. Ingawa sikumwambia kama nasumbuliwa na Naomi, nilimwambia tu nataka mimi nirudi Morogoro nikafanya shughuli zangu. Steve anasema Sinta akaniambia hapana, mimi uniache na nani? Unaniacha na nani? Nikamwambia kwa nini? Maisha ni safari, nikibaki hapo nafikiri itatokea nini? Akasema unaondoka kwani kuna nini ambacho kinatokea? Nikamwambia mimi pia natamani nitimize kwenye familia yangu jambo, nimekaa mbali sana na familia yetu. Steve anasema katika harakati hizi za kushindana, mimi nikamwambia lazima nitaondoka. Sinta akasema nitamwambia baba, na baba hatukubali kwa sababu wewe unafanya shughuli vizuri, unafanya kazi vizuri. Basi mimi nikawa sina la kufanya, lakini nikasema lazima nitaondoka. Harakati hizi za usumbufu ziliendelea kati yangu mimi na Naomi. Siku moja naikumbuka siku hii, Sinta alikuwa anaumwa, mama yake alimpeleka hospitali, na hii ni siku ya Jumapili, hatufungui duka. Mimi nilikuwa niko nyumbani na baba naye alikuwa ametoka. Nilibaki mimi na Naomi tu. Sinta na mama pamoja na mdogo wao walimpeleka hospitalini. Sinta alikuwa anajisikia homa, anajisikia vibaya, wakampeleka hospitali. Nikabaki na Naomi. Siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Naomi akaniambia, Steve, leo ndio ile siku yetu nzuri. Tazama tumeachiwa uhuru. Humu ndani tupo wenyewe. Naomba basi utimize dhamira yangu kwako. Naomba basi. Wakati Naomi anazungumza sentence, alikuwa amevaa nguo za mitego sana. Nguo za mitego. Akasema, mimi kama unaniadhibu wewe niadhibu kwa chochote, Steve. Lakini nachokueleza ni kwamba, wakati anasema nachokueleza ni kwamba, Naomi aliachia gauni yake akabaki vile vile. Akasema, na ushaniona, sijui unajisikiaje. Wakati nazungumza haya, Naomi alinifuata pale nilipo.
Akaniambia, mimi sikubali, nahitaji penzi lako, nakuhitaji Steve. Nakuhitaji, nakuhitaji. Nilisikia neno nakuhitaji, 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 nikajikuta paka yashafanyika mambo ambayo hata sikupanga niyafanye. Mwili ulishindwa kujizuia, hisia nazo zikashindwa pia. Nikajikuta nimetimiza dhamira ya Naomi. Nilijisikia vibaya. Baada ya hapa nilijisikia vibaya sana. Naomi alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, ni mtu mwenye kucheka, ni mtu mwenye kutabasamu. Akasema, Steve, nimefurahi sana leo. Leo nimefurahi sana mno. Haya anatueleza Steve, na natamani kesho tuje tupate kuendelea. Ni nini Steve anatuambia? Yatatokea nini? Ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kesho usikose. Hii ni mikasa ya mahusiano, mikasa ya mapenzi ambayo ina misukosuko yake, lakini ina mafundisho yake. Ndio, mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kila FM na Steve tunazidi kumfuatilia. Una mengi ya kujifunza kwa Steve na kupata zaidi mwendelezo. Una nafasi ya kuendelea kumuona Steve kwenye mitandao yetu. Unaweza ukanifuatilia pale Instagram ukaandika Kijumbe Brand, utaniona hapo. Na baada hapo utaiona picha ya Steve na utatoa maoni yako. Nitakuja kuyasoma maoni yako kwa pamoja katika visa mikasa katika kipindi hiki cha rafiki yangu ndugu yangu Eric Kaimani. Asante sana rafiki,